Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni Mlimani Leo asubuhi, na utakuwa nami Esha Mohamed nikikupitisha katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia katika studio zetu hivi leo. Na miongoni mwa magazeti yaliyotufikia katika studio zetu ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, Habari Leo Afrika Mashariki, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu katika gazeti la Mwananchi Tanzania, sababu vigogo kufyekwa CCM. Sababu vigogo kufyekwa CCM. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi Tanzania, ajali ya Precision kufumua vitengo, fidia kwa abiria zaiva. Ajali ya Precision kufumua vitengo, fidia kwa abiria zaiva. Nikiachana na gazeti la Mwananchi Tanzania na nikikamata gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, baraza la mawaziri latoa maagizo ajali ya ndege. Hiyo ndio habari kuu katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, ikiwa inasema kwamba baraza la mawaziri latoa maagizo ajali ya ndege. Utaipata habari hii kiundani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, afya yalemewa wagonjwa majeruhi wa ajali. Afya yalemewa wagonjwa majeruhi wa ajali. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Na madaktari kisukari kinaongoza upofu matatizo ya figo. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki na nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, waliokatwa CCM watoa ya moyoni. Waliokatwa CCM watoa ya moyoni. Utaipata habari hii kiundani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe, mzee auawa kikatili, muuaji akutwa akila nyama ya mtu. Mzee auawa kikatili, muuaji akutwa akila nyama ya mtu. Ili uweze kujua juu ya undani wa habari hii, nenda moja kwa moja katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikikamata gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani, ambalo limejikita katika habari za michezo na burudani. Habari kuu katika gazeti hili, Nabi Mzize mashine. Nabi Mzize mashine afichua kilichomkuta Mayele, apanga mikakati ya kibabe. Afichua kilichomkuta Mayele, apanga mikakati ya kibabe. Ili uweze kupata habari hii kiundani zaidi, nenda moja kwa moja katika gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Kinachotesa Simba ni hiki, yaandaa surprise nyingine da. Ili uweze kupata na kujua juu ya habari hii kiundani zaidi, nenda moja kwa moja katika gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Hiyo ni kurasa za mbele za gazeti hili la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Na katika kurasa za nyuma za gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani, mazito vigogo Man City wamkalia kikao, Guardiola mwenyewe ataja dau la kibabe. Ili uweze kupata undani wa habari hii, nenda moja kwa moja katika kurasa za nyuma za gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Na katika kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Mgunda awavalia njuga Kibu Kiombo. Mgunda awavalia njuga Kibu Kiombo, asema hakuna namna, lazima safu ya ushambuliaji Simba sasa kieleweke. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa zake za nyuma kabisa utaipata kiundani zaidi. Na katika kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, Tanzania ya utaka wenyeji AFCON 2026, Mpaka 2027. Tanzania ya utaka uwenyeji AFCON 2026 mpaka 2027. Ili uweze kujua namna ambavyo Tanzania wanautaka uwenyeji AFCON 2026 mpaka 2027, nenda moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo, katika kurasa zake za nyuma itakupa habari hii kiundani zaidi. Azam kuikabili Ruvu Shooting. Azam kuikabili Ruvu Shooting. Ili kujua namna ambavyo Azam wameikabili Ruvu Shooting, nenda moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo, katika kurasa zake za nyuma utaipata habari hii kiundani zaidi. Nikikamata gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo katika kurasa zake za nyuma limejikita katika michezo na burudani. Siri ya bao la Mzize Yanga. Siri ya bao la Mzize Yanga. Ili uweze kujua na kufahamu juu ya siri ya bao la Mzize Yanga, nenda moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi Tanzania utaipata habari hii kiundani zaidi. Ronaldo azua mtafaruku. Hii ni habari nyingine katika kurasa za nyuma za gazeti la Mwananchi Tanzania inayosema Ronaldo azua mtafaruku. Ili uweze kufahamu namna gani ambavyo Ronaldo amezua mtafaruku katika mambo ya soka, nenda moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi Tanzania utaipata habari hii kiundani zaidi. Na kufikia hapo ni tamati ya kipengele cha Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni Mlimani Leo asubuhi. Ulikuwa nami Esha Mohamed, nikukumbushe tu hilo, ulikuwa nami Esha Mohamed. Endelea kuwa nasi.